Wanapenda amani ati ni watu wa kuchezewa, ati watu wanatukejeli, ati Tenge ulihama sasa, ati Ruto amechukua urais. Nani amesema namna hiyo? Sisi tuko na msimamo na tunajua baba ndio rais wa taifa la Kenya, na baba akisema ria, tunafanya nini? Ria. Lakini baba amesema tutulize boli kidogo, tuangalie mambo ya koti, si ndio? Lakini wakicheza na baba hatutakubali. Tuko hapa kusimama imara na chama chetu cha ODM, na tunajua ile ukora walifanya. Watu wa Mombasa tumesimama imara, MCA 25, MP watano pamoja na women rep na senator. Atikisha Abdulswamad atawaletea nyenyewe na yule mwizi wa Nairobi yuko hapa Mombasa. Sisi tutakubali kushindwa kweli? Tutakubali kushindwa na wale watu wa kutapatapa na yule gavana wa Maskati? Tunamwambia baba, wakutukane wakukejeli, jeshi yako iko nyuma, tutapambana na wewe mundu humundu, au sio? Na wakisema noma mbaya, kama itabadilika ibadilike, vile baba amesema ni hivyo hivyo, haibadiliki. Tunangoja koti itangaze baba kama alivyotambua kwamba baba ndio mshindi wa taifa la Kenya. Kila mtu anajua namna hiyo. Kama waliendelea kuiba pale wakiwa Bomas, waliiba kila kwenye vituo na yale makompyuta yao, tutapambana nao kesho kutwa tarehe 29 kwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tunajua wameleta watu 1,000 Mombasa ambao ni maagent na ni waizi wa kompyuta. Tutapambana na wao usiku mchana mpaka Mheshimiwa Abdulswamad akalia ile kiti ya gavana, na tarehe 29 tutahakikisha sisi tuko na wao bega na baba ni rais. Tarehe 5 uamuzi ukitoka, hatuendi kupiga kura, baba anapewa certificate na tunaenda kuapisha baba, na baba anaongoza nchi ya Kenya. Nani yuko pamoja na baba? Nani yuko pamoja na baba? Na mama Karua, sio mama, muko ndani. Asanteni, Mungu awabariki.
Nichukue nafasi hii kwa sababu tuna viongozi wa chama.